And we are back. Very many thanks for choosing to stay with us. And in case you're just joining us, welcome to Kenya's Gold. Now, before we took a break, we promised you that today we will have a one-of-a-kind gold conversation, and we are here to fulfill that date. We are joined by coffee farmers from different parts of the country. We do have Joseph Kimani. We also have Joseph Kihura and Samuel Macharia, who will be talking to us on all matters coffee. But before we dive into the conversation, we also do have some coffee farmers from Kisii County that will be sharing their insights as well. So for now, let us throw it all the way to our very own Crispin Otieno. Over to you.
Eneo ya Nyakoe, Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii, ambapo hapa nimefika kujumuika na wakulima mbalimbali kuzungumzia zao la kahawa katika kaunti hii ya Kisii. Na ningependa tu kuanza mazungumzo yetu siku ya leo na huyu mzee hapa, atatuambia anaitwa nani, alafu atuelezee tu amekuwa akifanya ukulima huu kwa muda gani. Tuambie.
Mimi naanza kutoka mwaka 69. Kutoka siku hiyo mimi naendelea tu kulima, lakini sasa kitu tunapata ni tabu. Sisi hakuna mbolea ya kuweka nini kahawa. Tena wakati tunataka matoleo yake wanaleta matoleo mbaya, na sisi tunasumbuka hivyo, na serikali hasaidii sisi mahali yoyote.
Nimekuwa tangu utotoni nikiwa katika darasa la tano, nimekuwa nikiwasaidia katika kuchuna kahawa, lakini tukichukua kahawa katika hizi kampuni za kahawa hata hatupati mshahara, wanakata mshahara, inakaa kwa muda mrefu haikuji.
Serikali inasema inatafuta market, imepata na tujaona hiyo pesa mzuri, tujaona bonus walisema, hatujui factory yetu imechukua pesa wapi.
Alituambia kuna bonus ataleta. Saa hii hatuoni. Haya, kwa shamba tulikuwa tumechuna kahawa lakini haina kilo, iko na shida hapo.
All right, very candid insights from farmers in Kisii County. Thank you so much, Crispin Otieno, for that. But now moving to our farmers that we are honored to have with us in studio today. First of all, thank you so very much for making time. And just to jump right into the conversation, I'll start with you, Mr. Joseph Kimani. Now, being a farmer from Kiambu, that is a region that has a very long history of coffee farming in Kenya from the large estates. However, there is a decline in coffee, in the land under coffee in Kiambu. What do you think is the main reason as to why we've had so many farmers leaving the practice and moving to other practices like real estate? We've had very many different reasons, but wewe ndo uko ground, wewe ndo unaelewa shida iko wapi. Tuambie ni nini inachangia pakubwa.
Thank you for giving me that chance. Nafikiri kile kinaharibu kabisa na kinafanya mkulima aondoke kwa kahawa ni kwa sababu mapato yake imekuwa duni kabisa. Unakuta unafanya kazi kubwa, lakini kile unalipwa ni kidogo sana. Can you imagine getting as low as 50 shillings per kilo? Now, the government has been saying that a guaranteed minimum return of 80 shillings, mara 100 shillings, but it is untenable. We have not got anything like that. Kwa hii serikali walituambia kuna guaranteed minimum return. Hiyo ndio ilikuwa imefanya hata saa hii kwa factory zetu kahawa ni mingi sana inaenda, lakini it is a game of wait and see kwa sababu hatujapata chochote. Yes.
Kwako Joseph Kihura, na mimi nimetamka vizuri jina lako. Namna anavyozungumza unahisi kwamba yeye bado analaumu kuwepo na mvutano, hakuna kile tunakiona. Kwako wewe, hizi changamoto umekumbana nazo?
Kile kitu pande yangu naweza ongezea kwa ndugu yangu ni kwamba kahawa tunalima, na kulima kahawa kuipeleka factory si ati ukifika factory umekuwa na kama vile umepeleka maiti kwa mochari. Ni kitu unafaa kufuata mpaka ikuletee pesa. Sasa inaonekana hapa mkulima ikifika kwa factory mambo yake inakuisha. Sasa kutoka hapo kuna watu wengine wanaigiria kahawa na wanaipeleka njia ingine. Lakini kama mkulima anaweza kubaliwa kabisa cherry alime kahawa apeleke iwe cherry aipeleke kwa market na awe pia ako katika hiyo mpango ama hiyo njia, anaweza kuwa amefaidika sana.
All right. So the major challenges ni kama safari ya mkulima inaishia tu hapo akishapeleka kwa factory. Now you want to be involved more in the whole marketing process of the coffee.
That is it.
Got it. Now moving to you, Samuel.
Yes.
You're fairly young, and we love to see young people taking up space in the agricultural sector. I mean, at just 36 years old, you're doing well as a coffee farmer. I'd like to know what pushed you in that direction of farming and more so coffee farming.
Actually, to say the truth, I wasn't even prepared to go to farming. But when Nairobi's life became a little bit challenging, I went back home, and unfortunately my dad just passed. And that forced me to go back to his farm and started doing the coffee farming, which was something that I found very interesting. Previously, was when I was younger, when I was living home, I saw it as a crop that can't help you. But once I went back, I saw it as a crop that can really build someone. Yes, and that pushed me to do more and better.
Naam.
All right.
Yeah.
Hapo hapo wacha nisalie kwako. Unaongea kwa raha sana ndugu yangu.
Yes.
Kwako unaweza mwambia nini yule anayekutazama, labda pengine yupo Nairobi lakini ameacha kahawa nyumbani? Kwako unamwambia nini huyo mtu?
Naweza mwambia coffee farming is doable even when you're at a distance, because it's a seasonal crop. Once umepalilia, you do the pruning, there's a waiting period. Then after, you go to the picking, then you wait another period. So it's a crop that you can farm even from a distance without it having a lot of hassle to you. Yes.
All right, now moving to you, Mr. Joseph Kihura. We've started by speaking about the major challenges zenye wakulima wa kahawa wanapitia, mapato madogo, stuff like that. But you're still in the coffee sector, despite the challenges hujaondoka, meaning kuna kitu ambacho umekiona hapo kwa kahawa ambacho it's worth fighting for. More like there's a gold in coffee. Please tell us some of the benefits that you think are there in the coffee sector, na ndo kwa maana umeishikilia mpaka sasa.
Changamoto ni kwamba kahawa naipenda kwa sababu ni kitu unajua inapandwa kutoka mti kwenda mti ingine ni 9 by 9 na kutoka line ni 9 by 9. Kwa hivyo ukipa hiyo square, hakuna kitu ingine inaweza leta pesa kubwa kuliko hiyo mti ya kahawa. Siwezi kuachilia kahawa kwa sababu kahawa inaweza kusaidia sana. I remember back in 1970s kahawa ilikuwa inalipwa zaidi ya shilingi 10 kwa kilo, na kutoka 1970 up to date kahawa inafaa kuwa inalipwa orofa nini, inaweza kuwa inalipwa kutoka kitu kama 120, 150 hapo, lakini kunaye kitu inatufinyia. Baki nirudi mahali ulikuwa unataka kujua. Kahawa naipenda kwa sababu the coming generation nataka ipende kahawa kama tulivyoonyeshwa na baba zetu na tukapenda kahawa. Kwa hivyo kahawa ikiangaliwa na serikali ama gavana, sana sana gavana akiangalia kahawa kwa kila kaunti zile ziko na kahawa, akipenda kahawa inaweza kuletea wakulima pesa. Naye asiingiliwe na wanasiasa, aende kwa wakulima na atawasaidia. Gavana ako na kila kitu ya kusaidia member ili our generation hii unaona inaingia kwa mambo ingine irudi kwa kahawa, itasaidika.
Tuchukue kutoka kwake Koko Joseph, papo hapo anavyozungumza anasema kwamba tupate nguvu ya kurithi. Kuna mzazi ambaye yeye haoni umuhimu wa kumwonyesha mtoto wake arithi. Kwako ungemwambia nini yule mzazi ambaye anakuamilia utamu wa kahawa?
Nitaanzia na mimi kwa sababu hata mimi ni mzazi na niko na watoto. Iko shida moja, na hii shida it must be addressed as quickly as possible. The succession issue. Wazazi wakifa, watoto wakigawiwa ile shamba kidogo, wao wanang'oa hiyo kahawa, wanapanda sara. Wakipanda hii sara, wanailima kwa muda wa one season, nayo inaharibika. But let me tell you, Telel and Gina, kahawa mti moja, let us take one tree. If it gives you 20 kilos, multiply by 50. One tree, that is 1,000 shillings. Na kwa ile masomo kidogo nimesoma, Kuhusu ukulima wa kahawa, nimelima kahawa for the last now almost 22 years. Mti mmoja ndio ikupee 20 kilos za kahawa. Inahitaji uifanyie kazi na mambo yake yote, utatumia kitu 150 shillings kupalilia, kumwaga dawa, pruning, everything. Ukitoa kilo 20 kwa mti mmoja, ulipwe na shilingi 50, hiyo ni ngiri moja. Toa 150, inakupea 850. Ukiwa na miti 100,
Ina pesa nyingi kweli.
nakwambia hutaona watu wakirandaranda hapa Nairobi ati wanatafuta kazi. Na watu waache kuacha miti ya kahawa inaharibikia huko nyumbani, wanakuja Nairobi kutafuta kazi. Kazi iko nyumbani. And I'm telling you, to make a kilo of coffee is easier than to make a kilo of milk. And milk today, we are paid 48 shillings or 50. Lakini kahawa kilo moja kumake ni kama ile, it is easier.
Okay. Sawa sawa, shikilia papo hapo na unaendelea kutazama Kenya's Gold. Inafurahisha kweli kweli. Leo tuna wakulima wao ndio wako ground namna ngine alivyosema, lakini sasa tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea kungali kuna mengi tunataka kuwauliza maswali na wao pia waseme changamoto na furaha ambayo wamepata hasa kutokana na kipindi Kenya's Gold. Twende katika mapumziko kidogo.